Kwa nini swala tunaendelea kuiswali lakini haileti mabadiliko yaliyosemwa ndani ya Qur'ani? Kwa nini hija tunaifanya sana mara mbili, mara tatu, mara 10, lakini ile hija haileti mabadiliko katika jamii? Leo hii mjadala baina ya Irani na Saudia juu ya kupeleka Irani mahujaji wake, moja katika vifungu ambavyo wamepishana ni kuhusu suala la kulaani nchi za kimagharibi, kumlaani Marekani pindi watu wanaporusha mawe kuwapiga mashetani. Sasa ile falsafa ya kumpiga sheitani maana yake nini? Shida yetu ni kumrushia mawe sheitani tu kisha tuondoke zetu, na kama tulivyosema mara nyingi kwamba tumefadhiliwa na sheitani kwenda kumpiga sheitani. Hutompiga sheitani kikweli. Kwa hivyo Waislamu katika mjadala huu kwamba niruhusu nije kufanya hija, lakini kwa sharti nitakapofika kumpiga sheitani, maana sheitani ni hii minal jinnati wan nas, na tuna mashaitani wako hai wanaotembea, niruhusu kumlaani sheitani, nitakuwa nimempiga sheitani sawa sawa. Lakini bwana yule anasema hapana, hilo hatulitaki. Sasa kwa nini tuwe tuna hija, tuna sala, tuna saumu na kubwa ya yote tuna Qur'ani, lakini bado ni wanyonge namna hii? Kama tulivyosema, hatuna haja ya kutoa mifano ya historia ya Waislamu katika Qur'ani kuleta mabadiliko na kutawala hii dunia. Hapa Misri palikuwa na Fatimid Empire, Ad-Dawlatu Al-Fatimiyya, Maismailia wale walifanya nini dunia ikatambua kile walichokifanya? Afrika yenyewe ambayo ni historia yetu hatuijui, zile himaya za Kiislamu zilizokuwa Afrika mbona hazizalii tena? Mali Empire ilikuwa ya Kiislamu, Songhai Empire ilikuwa ya Kiislamu. Kwa nini kina Askia Muhammad hawazalii tena? Viongozi wa Afrika walioendesha sio tu nchi ya Kiislamu, dola, himaya, empire. Kwa nini hatuzalishi watu wale tena? Je, hawakutumia Qur'ani hii? Na katika mambo ya ajabu yanayosemwa, kwa sababu mwaka 1490 na Waislamu walipoanza kuanguka kiasi kwamba bwana mmoja akiitwa Abu Abdullah, yeye alifanya collaboration na jamaa wa Kinasara kupigana na kiongozi wa Kiislamu ambaye ni baba yake, ili akimwangusha atawale yeye. Funguo za Cordoba, yeye ndo alozikabidhi kwa mfalme mama malkia wa Spain akiitwa Isabella, yeye ndo alokabidhi. Lakini dola ya Kiislamu ilipoanguka hakupewa chochote. Sasa katika mambo tunayofundishwa ambayo tutayaona katika vyuo, tunafundishwa kuhusu Christopher Columbus aliyetoka Ulaya kwenda kugundua New Land, ardhi mpya ambayo haijulikani, Marekani. Na tunafundishwa kwamba iligunduliwa mwaka 1400 na tuseme karne ya 15 na bwana huyu. Huyu bwana alitumwa na malkia huyu. Na kwa hakika haikuwa kwenda kugundua eneo, walikuwa wakifahamu. Na baada ya kushindwa Uislamu Ulaya, walikuwa na taarifa kwamba Waislamu tayari wamefika katika ardhi ile ya Marekani, tayari walifika kabla yao. Tena ajabu, Waislamu wenyewe ni kutoka Afrika, Mali, empire ya Kiislamu ya Afrika, washafika Marekani. Kwa hivyo alichokifanya Isabella yule ni kuhakikisha kwamba anatuma watu kwenda kutizama hawa Waislamu tuliowashinda hapa, kule wana nguvu gani? Ndicho kilichofanyika.